Faalqi ilayhi, nenda uipeleke kwa hao uliosema kwamba wanafanya shughuli hii. Thumma tawalla anhum, kisha kaa kitako mbele kidogo.
Ya Ukristo.
Na Catholic maana yake ni wakaaji wa Roma. Ukiitwa Mkatholiki yani wewe ni mkaaji wa Roma. Hiyo sio dini.
Atoe hilo. Hey.
Inasemaje?
Si huyu.
Mzee, tulia eh?
Unajua hayuko peke yake, wako wangapi?
Wako wawili.
Wananisumbua sana.
Atatulia. Twende.
Wanasemaga ati kutoa lock.
Aha.
Ile nani? Toba toi. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ni dini gani?
3:19 ni dini gani hiyo?
Mpe kwanza dada hapo hapo. Qur'ani inasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki ya Uislamu aliyokuja naye nani?
Walikuja aje?
Ndio utauliza ilikujaje? Lakini dini moja ya haki aliyokuja nayo nani?
Ni Adamu.
Adam. Adam unamjua?
Alikuwa na Eva.
Ehe, Adam ndio mwanadamu wa kwanza, si ndio? Qur'ani inasema alikuwa dini gani?
Mimi sijui.
Rudia tena.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitalifiana.
Ndio. Mpe. Hiyo dini ya haki unaijua? 3:19. Hapo hapo. Soma dada.
Ila shika dini yako, haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu.
Dini ya haki. Aha. Aha. Ni?
Uislamu.
Ehe. Yaani dini ya haki ni dini gani? Naam. Naongea na wewe dada. Qur'an inasema dini ya haki ni dini gani?
Uislamu.
Aliyokuja nayo nani? Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza dini yake ilikuwa ni
Uislamu.
ehe. Maana si Waislamu wa kwanza kuwa Muislamu alikuwa ni Adam. Na ndio maana unaangalia hakuna Adam Mkristo, Adam wote wanakuwa ni Waislamu. Wao ukienda kanisani ukisema unaitwa Adam, basi atakuuliza umeingia Uislamu kwa sababu gani? Wanajua Adam ni Waislamu, na Adam amezikwa katika nchi za Kiislamu kwa sababu alikuwa nani? Alikuwa Muislamu.
Na kwa nini mko tofauti na dini zile zingine?
Wasema
Mko tofauti na dini zile zingine. Maombi yenu iko tofauti na dini zingine.
ni kweli. Dada anauliza anasema, nyinyi Waislamu kwa nini maombi yenu iko tofauti na dini nyingine? Unajua kwa nini? Waislamu wanamwabudu Mungu, nyinyi Wakristo mnamwabudu Yesu. Ni kweli ama ni uongo?
Yaani kuna tofauti Yesu na Mungu.
Kuna tofauti.
Tofauti ya Yesu na Mungu
Timotheo wa kwanza 2:5 nimpe mwalimu. Tofauti ni kubwa sana. Sikiliza Biblia inasema.
Iko tofauti.
Unajua leo, unajua tukisoma sana Qur'ani, wakiwa wanasema hapana, Waislamu walisoma Qur'ani yao. Hii ni Biblia tunasoma leo. Timotheo wa kwanza 2:5.
Inasema
Ehe.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5, kwa sababu Mungu ni mmoja
2:5. Inasemaje? Kwa sababu Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na kuna mpatanishi, Yesu Mungu, lakini mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja. Ehe.
wanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Mungu ni wangapi?
ni moja.
Na Yesu ni mwanadamu, sawa? Yaani kuna Mungu na kuna nani?
Hapo sielewi.
Uelewe eh? Rudia tena.
Sisi hapa.
Ngoja kwanza shekhe, mpe maiki. Uko na mwanamume, umeolewa? Lakini unatarajia kuolewa, si ndio? Tuache mfano hiyo, tuchukue kwa mwingine. Wewe una mume, lakini mtu akiwa na mume, si kuna wakati mwanamke anakuwa na mimba? Kuna tofauti kati ya mke na mwanaume?
Iko tofauti.
Iko wapi tofauti?
Huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume.
Asante. Rudia 2:5 Timotheo wa kwanza, sikia tofauti pia. Yes.
Sisi hapa.
Inasemaje?
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
Ndio.
Mwanadamu Kristo Yesu.
Mpe. Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Na Yesu ni nani?
Mwanadamu.
Na wewe ni mwanadamu, wewe ni jini.
Mimi ni mwanadamu.
Na Yesu ni
Mwanadamu.
Mungu ni mwanadamu.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa kati ya Mungu na nani?
Na Yesu.
Ehe, Yesu mwanadamu, Mungu siye nani? Una swali ya kuwauliza Waislamu?
Na ni nani aliletea binadamu duniani?
Nani wauliza?
Nani alibeba msalaba? Yesu Kristo alibeba msalaba ama ni Yesu?
Anauliza, anasema aliyebeba msalaba kwamba ni Yesu kuileta msalaba duniani. Sheikh Abubakar Kali. Abbas. Swali moja moja hapa, mimi ndio master of ceremony. Mimi ndio khalwatani hapa. Anauliza, anasema kwamba aliyebeba msalaba ni nani? Dakika ndogo ndogo inshallah taala. Kama kuna mwingine ana swali ya kuwauliza Waislamu, wewe njoo pale kwenye kiti uikae waulize na usiwe na shaka. Twende.
Haya, alwatan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa ndugu zangu, mimi najibu hii swali tu kwa ufupi, manake dada yetu ni mzuri sana, anauliza maswali nzuri, maswali ya kueleweka, maswali iko straight. Anauliza hivi, aliyebeba msalaba ni nani? Si ndivyo?
Eh.
Si unataka tu kujua ni nani alibeba msalaba?
Mm.
Haya basi, hiyo swali rahisi tu kama kumsukuma mlevi kwenye shimo. Umesikia? 15:21, aliyebeba msalaba ni huyu, si Yesu. Haya, tusomee 15:21 tuone aliyebeba msalaba. Nani? Ni Marko 15:21.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita,
Hebu mpatie huyo. Kiswahili unaielewa vizuri, sivyo?
Mm.
Kushurutisha ni nini?
Kulazimisha.
Kulazimisha. Sasa Biblia inasema kwamba wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita, sawa? Dada yangu, wakamshurutisha bi maana wakamlazimisha mtu aliyekuwa akipita, sawa?
Eh. Eh.
Haya, endelea.
akitoka mashamba, Simoni Mkirene baba yao Iskanda na Rufo.
Mpe huyo. Mtu huyo alikuwa anatoka wapi?
Sijui.
Rudia, sikiliza tu vizuri dada yangu, nataka usikilize tu vizuri. Wanashurutisha mtu akipita akitoka mashamba, baba yao Iskanda na Rufo. Umenisikiza vizuri? Endelea na hilo andiko.
Simoni Mkirene baba yao Iskanda na Rufo,
Mpe huyo. Mtu huyo alikuwa anaitwa nani?
Yesu.
Hapana, sikiliza tu hilo andiko vizuri dada yangu. Andiko linasema, angalia dada yangu
Simeoni Mkeleni.
Wanalazimisha Simoni Mkirene, sawa?
Mm.
Wanamlazimisha nani?
Simeoni Mkeleni.
Endelea.
ili auchukue msalaba wake,
Mpe huyo. Anayelazimishwa achukue msalaba ni nani?
Simeoni.
Kwa hiyo aliyebeba msalaba ni nani?
Sisi tunajua ni Yesu ndio
Ndiyo, mimi sikatai. Unajua dada yangu, sikiza. Wewe ukijua ni Yesu hamna tatizo, ni imani yako. Tena mimi nakupa ni asante juu yake. Unajua, unaona Wahindi wanaamini kama ng'ombe ni Mungu, sawa?
Eh.
Hiyo ni imani yao, sawa?
Eh.
Wewe unaamini ng'ombe ni Mungu?
Aha.
Hauamini. Wewe unajua ng'ombe ni nyama. Sasa wewe unaamini Yesu alibeba msalaba, sawa? Biblia inasema aliyelazimishwa kubeba msalaba ni nani?
Simeoni Mkeleni.
Kati ya wewe na Biblia tuamini nani?
Mimi ni Simeoni.
Ndiyo, asante. Mimi nakuuliza hivi, jibu ninavyokuuliza, kati ya wewe na Biblia, kati ya imani yako na Biblia tuamini gani?
Biblia.
Biblia inasema aliyebeba msalaba ni nani?
Simeoni.
Endelea.
ili auchukue msalaba wake.
Ndiyo,
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
mpe huyo.
Huyo Simeoni wamemleta mpaka mahali paitapo nini?
Golgotha.
Golgotha. Mtatie huyo,
Maana ya Golgotha kuvu la kichwa.
ndiyo,
Wakampa mvinyo iliyotoa manemane asiipokee.
mtatie huyo. Anayepewa manemane asiipokee ni nani?
Ni Simeoni.
Mtatie huyo. Endelea.
Asiipokee.
Ndiyo, mpe huyo.
Wakamsulubisha.
Wakafanyaje?
Wakamsulubisha asipopokea.
Kwa hiyo aliyesulubiwa ni nani?
Simeoni.
Si nani?
Si Yesu.
Swali moja moja, mwenyekiti.
Naam, takbir. Dada kidogo tu tulia. Ni kweli aliyesulubiwa si Yesu. Hebu shehe wangu njoo, njoo kidogo, njoo. Aha. Shehe wangu na wewe njoo kidogo. Tuonesheni mfano kidogo. Wakatholiki wakionyesha Yesu wao akiwa juu ya msalaba huwa anafungua mikono. Hebu shehe kunja miguu hivi ufungue miguu. Ehe. Wa Jehovah Witness wakionyesha Yesu wao anakuwa anafunga mikono. Hebu onyesha. Sasa katika hawa Yesu wawili, Yesu gani kasulubiwa? Na wote wako duniani. Katoliki anasema huyu ndio Yesu, Jehova anasema huyu ndio Yesu. Nani Yesu kasulubiwa?
Alafu mwalimu kuna msalaba ya tatu ya wa independent inakuwaga hivi na miti mitatu hivi.
Yote ni msalaba. Wanasema kabisa walimuweka pale Yesu alipigwa msumari si ya kawaida.
Ndio maana yake ile 750.
Naam, ikaeni chini. Kuna mtu ana swali ya kuuliza Waislamu?
Unaona huyu anti yako na swali. Anti uko na swali? Usiende, sikiza maneno ya Mungu.
Usiende, sikiliza tu dada. Naam.
Wacha niulize swali moja.
Uliza mama.
Na kwa nini Waislamu nasema Yesu akitoka juu mbinguni atakatwa na atakuja kukata watu panga miguu?
Waislamu ndio wanasema. Waislamu wanasema kwamba Yesu akirudi duniani atarudi akiwa Muislamu na anakuja kuoa na atasalia msikitini. Kama wewe unasema hapana, njoo tukuoneshe andiko katika Biblia. Yesu anakuja kutoka mbinguni, anakuja kuoa mwanamke Muislamu. Biblia ndio inasema. Kama unakataa wewe njoo pale mwenyewe ujionee. Sikwambia, unajua kanisani kuna maandiko mengine hawafundishe nyinyi, hawasome nyinyi. Biblia iko wazi.
Na Yesu atarudi kama binadamu ama atakuja kama mtoto wa Mungu?
Atarudi tena. Uislamu unafundisha vizuri. Uislamu unasema Yesu atakaporudi atarudi akifunyaga juu ya malaika wawili, malaika baba wa malaika. Yesu anarudi. Yesu anateremkia wapi? Anateremkia nchi inaitwa Palestina, anateremkia Syria, katika mnara mkubwa Syria, katika mji unaitwa Damascus. Hiyo ndio Uislamu. Kuna mtu ana swali?
Unajua mwalimu wa Kristo, hata mimi nilikuwa Mkristo.
Ndio.
Kulikuwa kuna fundisho Yesu mwingine hajaionekana.
Naam.
Yesu mzungu.
Ni kweli.
Unaona wanacheka.
Yesu, tunapozungumzia Yesu, Yesu si mzungu. Wewe usifikiri eti Yesu alitoka Europe, alitoka Ufaransa, ima Germany. Hapana. Yesu ni Mwisraeli, na Mwisraeli na Mwarabu wote ni wandugu. Baba yao ni mmoja, baba yao ni Ibrahimu. Yesu alikuwa Mwarabu, Yesu si mzungu. Kama wewe akili yako inakwambia eti Yesu alikuwa mzungu, ni uongo. Huyu Yesu anawaletea kila siku katika picha ni jamaa mmoja ambaye baba yake alikuwa ni kampeta katika nchi ya Italy, lakini si Yesu. Hiyo ni filmu wanaonesha tu. Ni kama vile mtu ukienda mfano katika hii duka hapa, hii inaandikwa Coca-Cola, hii ni chupa. Je, hii iliandikwa hapa ni soda hii? Unaweza kunywa hii? Ni picha tu. Sasa hiyo inaonyesha ni picha. Wakati Yesu kamera iko wapi? Hakuna kamera, imetengeneza juzi. Sasa Waislamu habari ya picha tukubaliane nayo. Mzee wangu, hebu kila ambaye ni Muislamu, kama uko Muislamu weka mkono juu. Wewe Muislamu weka mkono juu tukuone kama uko Muislamu. Allahu Akbar. Unaona Waislamu hawana uoga na dini yao. Kama wewe ni Mkristo na muamini Yesu, weka mkono juu kama uko Mkristo. Naona vijana wenzangu huko.
Ni wengi.
Alhamdulillah.
Wengi.
Alhamdulillah. Wakristo wanasema Wakristo wako wapi? Sehemu hii. Kabisa wapo. Wapo. Nisalimie ndugu yangu wa Tanzania, nisalimie. Tanzania, hiyo Tanzania tunaikubali, Tanzania bara.
Ndio nisalimie rafiki yangu. Mkristo awe na woga. Ukimwona Mkristo ni mwoga, yule si Mkristo. Mkristo si mwoga. Unasemaje? Habari zako?
Sana.
Salama.
Salama.
Misri mji mzuri, naona baridi hapa ni tamu sana.
Sawa.
Unaweza kumsalimia yule mzee? Umsalimie. Yule mzee alimaliza. Msalimie yule mzee.
Kuna wengine hapa hawataki kukaribia mezani.
Unajua?
Karibu sana, karibu sana, kaa.
Uislamu unasema mgeni akija kwako haikae. Unajua sisi tumekuja hapa, tumetoka msikitini, tumekuja hapa nje kwa sababu tuwaambie yale mambo ambayo wamewaficha muda mrefu. Mambo wamewaficha watu muda mrefu, watu waweze kuelewa. Leo hii nchi ya Netherland ni nchi ambayo palikuwa hakuna Muislamu hata mmoja, lakini Netherland Waislamu wameenda 20%. Kwa sababu gani? Netherland walikuwa wanaambiwa kwamba mtu ana uwezo wa kuoa mbwa ima kuolewa na mbwa. Netherland. Na watu kabisa Netherland walikuwa wakiolewa na mbwa. Juzi ndio wamejua kwamba hapana, mafundisho hayo si mafundisho mazuri, wameanza kuingia Uislamu. Mpe ndugu yangu maiki kidogo. Unaitwa nani?
Ni John Mutunga.
John Mutunga. Mimi naitwa Juma Said. Mimi Muislamu, wewe?
Kristo.
Wewe Mkristo. Sasa ubarikiwe sana. Kuna swali ungetaka kuuliza Waislamu? Kabla hujauliza, hakuna Mkristo anaweza kuweka mkutano waite watu wamuulize. Lakini Waislamu tumeweka mkutano, hata kama mtu ndiye anajulikana ni mchawi wa hapa Misri, njoo uulize swali, tutakujibu. Kwa sababu gani? Uislamu ni dini imekamilika, wala haina shaka. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Hauna swali? Mimi nikuulize. Wewe unaenda kanisani na kwenda msikitini?
Kanisani.
Na kanisani juu yake kuna alama ya nini?
Msalaba.
Nani alikwambia kanisani uweke msalaba? Sio nadhani kuuliza rafiki yangu. Aliyekwambia kanisani uweke msalaba ni nani?
Nilipata kaa imewekwa tu.
Wewe ulikuta imewekwa eh? Hivi Yesu alipozaliwa, ili watu wajue Yesu kazaliwa hapa, waliona alama ya nini?
Msalaba.
Msalaba.
Nyota.
Nyota. Na nyota itakuwa katika nyumba gani ya ibada?
Hamna.
Hamna. Nafikiri msikiti yetu hapa haijawekwa, si ndio? Inayo?
Ile pale.
Nyota iko eh? Hata mimi nione, unajua.
Nenda na hapa, kuja na huku utaiona kule mbele.
Ndio hiyo. Umeiona nyota? Umeiona nyota?
Ipo.
Ipo eh? Yesu alipozaliwa, ili watu wajue kwamba Yesu alizaliwa, waliona nini?
Nyota.
Na nyota inapatikana wapi? Maana msikitini ndio Yesu kafanya nini? Nasema hivi, nyota iko wapi?
Tini.
Na watu ili wajue kwamba Yesu alizaliwa waliona nini?
Nyota.
Walipoona nyota wakajua kwamba Yesu amefanya nini?
Msalio.
Katika nyumba gani nyota inapatikana?
Tini.
Maana kwamba kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni ishara kubwa. Waislamu wakaweka nyota wapi?
Tini.
Maana ukiona nyota msikitini inamaanisha Yesu kazaliwa wapi?
Tini.
Unasemaje?
Tunakubaliana hapo.
Tunakubaliana eh? Unaona kwenda kanisani
Naenda.
kuna alama ya msalaba? Kanisani msalaba hakuna? Iko. Unajua msalaba ni nini?
Najua
Ni nini?
ni ishara tunafuata wakati Yesu alisulubiwa.
Msalaba eh? Msalaba. 3:13 wa Galatia, sikia. Unajua sisi hatutaki maneno ya mtu hapana. Watu wakuuliza msalaba, leta andiko msalaba ni nini? Sikia msalaba nini? Alama ya msalaba ni alama ya nini? Sikia. Inasemaje?
3 ama utajisomea. 3:13.
Inasemaje?
Shika hii.
Angalie msalaba ni nini? Watu kuwadanganya. Inasemaje? Ehe.
Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ndio. Ndio.
Kwa maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asulubiwaye.
Hey. Ehe. Ndio. Juu
Angekuwa juu ya mti.
mpe.
Andiko inasema mti ambaye inaitwa msalaba ni alama ya nini?
Laana.
Ya laana, eh? Inakuwa msikitini na kwa kanisani.
Kanisani.
Biblia inasema ni alama ya nini?
Laana.
Na ukiweka juu ya nyumba yako inamaanisha kwamba hiyo sehemu kuna nini?
Laana.
Ili usipate laana lazima uende pale katika alama aliyozaliwa nani?
Yesu.
Ambayo ni alama ya nini?
Ya nyota.
Inapatikana wapi?
Hii.
Utaifata? Lakini Waislamu, una swali? Una swali ya kuuliza Waislamu? Nafikiri lazima una swali ya kuuliza Waislamu, maswali ni mengi. Una swali yoyote kuuliza Waislamu? Naam?
Wajua ile sasa nimejua leo,
Ehe.
yani wajua dhehebu yetu, yani kanisa yetu na alama ya msalaba na hii
Ni kweli. Ni nyota.
kuna tofauti
Kabisa.
Sasa huyu the take time ni understand penye unasema, yani nyota, msalaba, hapo kuna kashishi hapo.
Unajua hii kitu iko sawa. Nyota ndio swali Yesu kazaliwa, si ndio? Biblia inasema msalaba ni alama ya laana. Umeelewa rafiki yangu?
Naelewa.
Kwa hiyo hii ni jambo wanaomfuata Yesu ni Waislamu. Na ndio naangalia tukija hapa kama vile Waislamu tunavaa kanzu. Hivi Yesu alikuwa anavaa kanzu?
Alikuwa anavaa kanzu.
Alikuwa anavaa kanzu, eh? Kuna siku umewahi kusikia Yesu alivaa suti? Alikuwa anavaa nini?
Kanzu.
Kama dini gani?
Waislamu.
Hey! Umeelewa? Kuna mtu ana swali ya kuuliza Waislamu? Kuna mtu ana swali ya kuuliza Waislamu? Yuko? Mama una swali?
Unajua wameingiza baridi tu, tumewanyang'anya Yesu tukaingiza msikitini.
Yesu ni wetu.
Wamebaki bila mwokozi.
Kuna mwingine nilizungumza nikasema Yesu ataoa mwanamke Muislamu, akasema hapana, wewe njoo pale nikuoneshe. Mbona unaongelea mbali? Si njoo hapo dada, njoo nikuoneshe.
Hello.
Yesu ataoa mke, ataoa Muislamu.
Nina swali hapo.
Auliza.
Imeandikwa wapi katika Biblia atakuja aoe Muislamu?
Aha. Ndio. Anauliza imeandikwa wapi katika Biblia kwamba Yesu atakuja na aoe Muislamu? Sheikh Abubakar. Sasa hapa na skodi, yani na skodi hiyo nzito yenye kutisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu Ustadh Ali,
Naam.
nifungulie kitabu cha Ufunuo wa Yohana 19:12
Wakristo someni maandiko, someni, jisomeeni sana.
ama anzia 7.
Utajua ukweli.
19:7.
Yesu anakuja kuoa. Wewe mama, omba Mungu, omba Yesu aje wewe msichana wako. Lakini lazima uwe Muislamu. Yesu anakuja kuoa na azae watoto. 19:6. Nikaongea sauti kama sauti ya makutano mengi.
Twende 7 mwalimu.
Ndio tunaelekea hapo.
Haya.
Na tufurahi, tukashangilie, tukaombe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo, kwa kuwa harusi ya mwanakondoo
Hey. Rudia, harusi ya nani? Mpe kwanza. Mwana kondoo unamjua?
Ya, namjua Yesu.
Ni nani? Ni Yesu, eh? Kwa hiyo harusi ya nani?
Ya Yesu.
Harusi ya Yesu. Endelea.
Kabisa anakuja kuoa. Na tunapika pilau. Kwa kuwa harusi ya mwanakondoo, yani harusi ya Yesu imekuja, na
Kabisa. Hey.
mkewe amepakwa hina, wanja, nini, amewekwa tayari.
Mwambie. Hey.
Na mkewe amejiweka tayari.
Haya, mpe. Brother, Yesu anakuja kufanya nini?
Ya. Kuoa.
Kuoa, sawa?
Ya.
Safi. Nikuulize swali. Mwalimu amekwambia ya kwamba Yesu akija anaoa mwanamke wa
Islam.
Muislamu. Wewe ushawahi kumuona Muislamu anachukua mwanamke Kikristo? Kwa hiyo Yesu akija anaoa mwanamke wa ambayo imeandikwa kitabu gani?
Islam. Biblia.
Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Professional.
Unasikia bwana? Hebu mpe maiki. Harusi tumesikia?
Yeah, nimekubali hapo.
Harusi maana yake nini?
Harusi kuoa.
Sherehe. Tunajua bwana kuoa kuna raha, siku umeoa siku ya kwanza, si wewe mwenyewe unajua. Hebu mpe, maliza hiyo Ufunuo. Sikiliza. Inasemaje?
Naendelea kusema amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Mpe. Na yule mke wake amejistiri vizuri, sawa? Amejistiri vizuri, si ndio? Hivi kwa kusema kweli, wanawake wa Kiislamu na Wakristo wanani wao wanajifunika na kujistiri vizuri?
Waislamu.
Waislamu. Biblia inasema yule mke wa Yesu amejistiri
vizuri.
Sasa umeona ndio kama anakuja kuoa eh? Unaona?
Tena baada ya harusi naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya Yesu.
Inasemaje? Andika. Ndio. Ehe.
Hivi kama utaalikwa, Yesu ataalikwa Waislamu.
Sijui kwamba kadi atapata.
Kuwa Muislamu waalikwa kwa harusi ya Yesu.
Mpe huyo. Unaona kijana? Sasa andiko kama hii pastor hawezi kusomea wewe kanisani. Kwa sababu gani? Anajua akisoma andiko kama hiyo lazima akili yako ataanza kufikiria maneno mengi. Na ukimuuliza pastor, mbona hapa andiko inasema Yesu atakuja, wanasema kemewa kwa jina la Yesu, pepo ameingia. Pepo hey!
Brother, kuna wasiwasi kama ni ile Biblia wanasoma kanisani.
Aha.
Anaikagua, ndio hii.
Hakuna ingine.
Tena hii tumenunua juzi mji wa Mombasa, hii tumenunua juzi. Maandiko matakatifu. Unajua ni hamsomi, angalia maandiko matakatifu ya Mungu ito Biblia. Agano la Kale na Agano Jipya.
Mpe maiki. Una swali lingine kaka? Kwa nini usio Muislamu? Hata uso wako ni uso mzuri ukimsujudia Mungu. Yaani Mungu akupatia fesi nzuri ya kumwabudu.
Alafu sasa hivi ni mnaenda
Uliza. Msikitini.
msikitini Friday.
Aha.
Na kuna tofauti na Kristu wanaenda Sunday, na kuna wenye wanaabudu Saturday.
Aha.
Tofauti ni gani hapo?
Sunday, kwanza Sunday hakuna siku Mungu. Haya. Bwana Ali dakika mbili.
Wewe ni chairman cha. Ehe, ndio hiyo brother. Umeona Yesu anakuja kuoa kwanza eh? Tena na binti wa Kiislamu.
Yeah.
Sio wale wa kuvaa marogo. Sababu hata mama ya Yesu, ushaona picha ya Maria?
Shiona.
Anavaa vizuri kama Waislamu?
Yeah.
Sasa ukauliza, wale Waislamu wanaenda Ijumaa, si ndio?
Waislamu wanaenda Friday, Ijumaa.
Ndio.
Kuna Seventh Day Adventist.
Wale Seventh Day Adventist maana yake siku ya
Saturday.
Saturday. Inaitwa SDA. Seventh Day
Adventist.
wanaenda Jumamosi. Na kuna Wakristo wa Jumapili. Kuna andiko la Biblia linasema wengine wale Jumamosi na wengine Jumapili, andiko liko ama ni kujitafutia kujitungia tu.
Nataka nipakunuliwa hapo nijue sasa.
Sasa kuna wale wana wa Israeli walikuwa wakienda siku ya Sabato. Unaona? Tunaelewana?
Elewana.
Lakini Mungu akaiondoa, Mungu akabakisha siku gani? Kwa nini Waislamu tunaenda siku ya Ijumaa? 62:9 Qur'an.
Haya.
Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil Jumaa.
Jumaa. Inasema enyi mlioamini, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa,
Muonyeshe haya 62:9.
ndio hii hapa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Rudia.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Aha. Ndio. Mpe. Qur'an inasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Kwa hivyo Qur'an imetuambia kwenda msikitini siku ya
Ijumaa. Ijumaa.
Unaandika kwa Biblia inasema Wakristo waende Jumamosi ama Jumapili? Iko?
Kuna.
Eh?
Kuna. Hakuna.
Maliza haya Qur'ani.
Qur'ani inaendelea kusema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndio. Mpe.
Unakuta Waislamu Ijumaa wanafunga nini? Wanafunga biashara, sawa? Sababu Qur'ani imesema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, endeni msikitini mkamtaje Mwenyezi Mungu na fungeni biashara, si ndio? Lakini hata mimi wakati nilikuwa Mkristo, nikitaka kwenda kanisa, kama sitaki kwenda, yote ni sawa. Eh? Sababu sio siku Mungu ameweka ni ya kujitungia. Tumeelewana?
Siku ya Sabato ilikuwa siku gani?
Eh?
Siku ya Sabato ilikuwa siku gani?
Eh. Subiri, hapa kuna msabato. Hapa kuna msabato anaenda kanisa Jumamosi atusaidie, mimi sijui. Siku ya Sabato ni siku gani? Hapa kuna msabato.
Nasema ni Sunday huyu.
Eh?
Ah?
Hapo hebu mwamshe mzee. Mzee. Hebu mpe huyu kiti. Nani hapo kali hapo? Ngoja msemaji. Hapa kuna mtu anaenda Sabato, kuna mtu anaenda Jumamosi. Atusaidie Sabato ni siku gani? Mimi sijui. Yuko? Wewe mzee. Mzee. Habari yake?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Elibariki.
Eh?
Elibariki.
Atunaitwa Mbariki.
Elibariki.
Jina gani? Naitwa Elibariki.
Unaitwa Elibariki.
Ndio.
Wewe ni gani? Eh?
Mimi ni Mkristo.
Ukasema siku ya Sabato ni Jumapili?
Ni Jumamosi.
Eh?
Ni Jumamosi.
Siku ya Sabato.
Ndio.
Tupe andiko. Wapi andiko siku ya Sabato ni Jumamosi?
Kila kinajua ni kwamba Jumamosi.
Hata Mbaniani Elibariki.
Na.
Hata Baniani anajua ng'ombe ndio Mungu wake, na sisi tunakula nyama ya Mungu wa Baniani kila siku. Nikatie nusu, nikatie robo, nipimie mifupa, nikachemshe supu, na Baniani hajailalamika Mungu wake atamalizwa. Kwa hivyo imani unaweza amini. Wapi andiko Sabato ni Jumamosi? Unajua Kiswahili vizuri?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Sikupati, songeze chombo kwa mdomo. Ukisema tarehe mosi, maana yake ni tarehe ngapi?
Jumamosi.
Ukisema leo ni tarehe mosi, ni tarehe ngapi? Tarehe mosi ni tarehe ngapi?
Tarehe 1.
Kwa hivyo mosi kwa Kiswahili sanifu ni mo.
Ni moja.
Ukisema Jumamosi ni juma la kwa Jumapili siku ya ngapi?
La kwanza. Siku ya pili ya juma.
Jumatatu siku ya ngapi?
Ya tatu.
Jumanne siku ya ngapi?
Ore taa nanu entoki najo Irmaasai, ara taa nanu Ormaasani, Ara nanu Ormaasani. Kake atadua apa nanu toltau lai esipata ajo ena oitoi nasipa amu ore apa nanu naa eitu duo apa ajo atajing'ua kake atii apa katika Ukristo amu mazingira e Ukristo apa atii. Kake duo nanu adol esipata tiatua Ukristo. Neeku nanu aidim nanu atiaki intae embae nabo. Ore kulo rorei oisumitae, mee iyiok oigero Biblia Silamu. Kenyorraa oshi Biblia ajo ororei le Nkai. Naa tenejo Biblia esipata, entonyorrai ina najito. Etejo Biblia ore Yesu naa Osilamui, ore Yesu naa atua msikiti etijing'a. Ore Yesu nitoini ntarikini 25 Disemba. Nejo Enkai misujisuju ake irkuaki tiatua Biblia, nejo misujisuju ake irkuaki looloreren. Kake itusuja ntae orkuak loltung'anak ooji Warumi. Ore amu ore apa ninche irmusungu piitirra aponu enakop naa ketonyorrayie apa ninche Irmaasai tenikisum history. Ore ake peenyorraa Irmaasai irmusungu, netiu irmusungu enaa Enkai ormaasai. Neeku enejo ormusungui entaseremaki, niserememe. Nipaashasha nyoo Enkai. Naa enisum tiatua Biblia amu kataasa taa nanu comparative aisum kuna bukui pokira aje pokira are. Quran naisum Biblia. Neeku kayiolo enejo Quran, nayiolo enejo Biblia. Naa ore enkoitoi nasipa Uislamu piitushum Enkai neshukunye alotu enkop, Uislamu ndio dini ya haki. Keyieng'iyeng'e ntae tenijojo, lakini Uislamu ndio dini ya haki. Tunasoma Biblia. Tunasoma Biblia. Biblia kisumita nikisum Quran. Mikiyieu yiok ormarenke lojo ore oshi iltung'anak ore Isilamu naa ninche etiu. Nemikintoki paake sinche Wakristo ajo mikindim iyiok atejo megira Wakristo aserem Enkai. Kake kijo ore enkoitoi nagira aitumia Nemesipa. Mfano, nampatia mfano. Kayieu naliki oltung'ani entito e Kiislamu natigila enkalamu tiatua msikiti. Matiaki nanu Wakristo natigila enkalamu tiatua kanisa. Esipata ina. Neeku aomon naaji nanu ntae Irmaasai amu maidim naaji sinanu atadua entoki neme nanu ake layiolo Ormaasai laa Osilamui. Kaidim naaji nanu atadua entoki nagirakino openy. Lakini ajoki naa ntae ore enkoitoi esipata naa enkoitoi Oosilamu. Ore amu kaijojo oshi ntae ore Uislamu naa tabia oltung'anak ooji Wasomali, iloshi lijojo ilchumari. Nepaasha olchumari osilamui. Amu inepu olchumari litu eamini Enkai. Kake ore osilamui naa oltung'ani otonyorrayie ajo Enkai ninye ake ifaa peeseremi, naa Enkai naitobira ena shumata naitobir enkop. Entayiolo sii ajo ene musho Enkai apa naitobirua yiok, naa Enkai kishukokino pookin. Mijo ake kilejo oltung'ani ajoki Enkai ake nilo. Etejo Enkai ata ninye eniishunye ototiwuo anaa ena terit, kake ishukuni ake ototiwuo anaa apake pee kimukunyi.
Hiyo ndio shida. Kwa hiyo inshallah muhadhara wetu wa leo tunamalizia hapa. Kama unataka, kuna mtu anataka kuwa Muislamu? Kuna mtu anasema mimi anataka kusilimu kuingia Uislamu, anasema mimi nimeona haki. Anataka kumfuata Yesu msikitini, fasi pako nyota, ndio fasi Yesu kazaliwa. Inshallah tumemaliza, tunaitwa msikitini.